الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا. اللهم أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، على الزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. إخوة الإيمان والإسلام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل جلاله. Ndugu zangu wa Kiislamu, nichukue fursa hii adhim kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, kwani kwa hisani na mapenzi yake ametujalia lazilna ahyaan, bado uhai tunao bila kupeleka application yoyote kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Tahaddathna fima madha an safarin min huna ila watani thani Burundi. Tulizungumziana mengi katika siku zilizopita kutokamana na safari na ziara ya kukonfirm kuanza kwenda kufanya dawa sehemu mbalimbali katika dini, hasa kutoka Tanzania mpaka nchi ya Burundi. Sayyidina Rasulullah wakati hinama qaraba 40 min umrihi, kipindi anafikia umri wa miaka 40, ahabba ibtighaa anin nas wal ibada, akipenda sana kujitenga na watu na kwenda kufanya ibada fi ghari Hira, katika Jabalun Nur ala tariki Makka. Wakana yakhudhuhu, akichukua yeye chakula na ziada ya chakula kikiisha, na kuja kwa mkewe Khadija anachukua. Thumma madha, wakati anaendelea alikuja Jibril, na hii ndo ilikuwa bidayatun nur. Akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, akamwambia iqra, nubia biiqra, akaambiwa soma. Mtume alianza kupewa utume kwa kuambiwa asome, kuonesha elimu ni kitu muhimu sana, hususan katika society, elimu. Na tunahimizwa siku zote Waislamu, ukisoma kitu usisome kidogo. Kama unasoma sekula, basi anza pupil, yani chekechea, ingia nursery school, soma mpaka university, upasue umalize. Na kama ni masomo ya dini, basi anza kaida mpaka ufike kulia, mpaka jamia, jitahidi focus katika elimu. Na Mtume akatuhimiza akisema, alilmu dhalatul mu'min, elimu ni kipotewa cha Muislamu, popote atakapokipata huwa haqu biha, yeye ndo mwenyewe kwa thamani yoyote akichukue kitamsaidia. Akaambiwa soma, na akasema lastu biqar, Hata kusoma siwezi. Jibril akamkamata Jibrail, bwana Mtume akambana zile mbavu zake, akamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa khalaqal insani min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam. Kwa nini alimbana mbavu? Hii inaonesha elimu siku zote, elimu siku zote haipatikani kwa ulaini ulaini. Alilmu la yati bal ilmu yu'ta, elimu haiji ila hufuatwa elimu. Kuwa na mazingira ya kuifuata elimu, tahammal, pata shida, tahammala shadaid au tahammulu shadaid fi alilmu, shida na dhiki katika elimu, utapata elimu na utabarikiwa katika elimu, na elimu ni kitu kimoja muhimu sana. Akatoka pale kusoni mara ya mwanzo kuona kiumbe mzito na mkubwa hajawahi kumuona maishani. Akaenda mbio mpaka kwa Sayyida Khadija, akajificha miguuni mwake akiambia, zamiluni dathirun, nifunike nifunike nifunike. Khadija na hekima na busara alizokuwa nazo kwa Rasulullah, alitoa tu ushungi wake kichwani, ambia tarahu, unamuona? Akaambia kalla, simuoni. Akajistiri tena kile kichwa chake, kisha akamwambia atarahu, sasa hivi unamuona? Akasema ha huwa, namuona. Kaja tena akaambia inna Allaha la yukhzika abadan liannaka tasilu rahimi wa tukri dhaifu wa makarima al-akhlaq ya Muhammad, tabia zako njema, hii ni kheri. Mungu hakufedheheshi kwa kuunganisha kwako koo, kukirimu wageni alioelemewa unamsaidia. Mwenyezi Mungu hakufedheheshe, na huyu atakuwa bila shaka ni malaika mkarimu. Na akaja tena Jibril akamwambia ya ayyuhal muzammil, la ya ayyuhal muddathir kum fa andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Wewe uliojifunika nguo zako, kum fa andhir, ni kweli anavyosema mkeo, wewe ni mtume, amka uonye. Wa rabbaka fakabbir, mtangaze Mwenyezi Mungu Mola wako ni mkubwa. Wala tamnun tastakthir, fanya dawa bila kumtizama huyu ni nani, tangaza uungu, usimuone haya huyu ni fulani na fulani. Warujiza fahjur, ikibidi na masanamu na uchofu wote katika nchi ya Maka vyote viondoke vihame. Wali rabbika fasbir, na kwa Mola wako, kwa sababu utapata mengi. Watu wamerakiz katika ibada ya shirki na kuabudia masanamu, yatakupata mengi. Kwa hiyo na subra ya hali ya juu sana. Hapo akapewa utume rasmi. Fasaida ala aljabal, akapanda juu ya jabali Sayyidina Rasulullah. Fanada, akaanza kuwatangazia watu wake, ya banu Jaafar, ya banu Hashim, ya banu Ka'bi, ya banu fulani wa fulani. Wote wakakusanyika, una nini Muhammad? Akawaambia, leo nina jambo nataka kuzungumza na nyinyi. Hal ukhbirukum bihi, hal tusaddiqunani fima akhbirukum bihi, enyi wa Quraishi wa nchi ya Maka, mtaniamini leo endapo nitakupeni habari niliyokuwa nayo, mtanikubalia? Nikikuambieni katika mlima niliopanda nyuma kuna maadui wanakuja, mtanikubalia? Wote wakasema, wallahi ma jarrabna alkadhiba mundhu nash'atika ila alana, hujawahipo Muhammad kutujaribu jambo la uongo na utani mbaya na hata siku moja tokea kukua kwako mpaka hivi sasa. Ndo maana tunakuita as-sadiku al-amin, mkweli muaminiwa. Hujai kutu Jaribu kwa jambo la uongo, tutakuamini utakachotuambia. Kisha Mtume akawaambia, qu anfusakum minan nar inni nadhirun lakum inni nadhirun mubin. Qu anfusakum, kama ni hivyo okoeni nafsi zenu kutokamana na moto mkali wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Inni rasulullahi ilaikum, mimi ni mjumbe wa Allah kwenu, na hii ndio habari ninaokupeni. Mmenikubali? Hata hawajasema chochote ammi yake Abu Lahabi, ambaye mtumishi wake Ummu Aiman alipata kumlea Bwana Mtume Muhammad, ambaye Abu Lahabi huyu na mapenzi yake mengi, siku alivyozaliwa Bwana Mtume Muhammad alifurahi sana kuzaliwa Bwana Mtume. Na ndio maana katika hadithi aliyopokea Sayyidina Anas anasema Bwana Mtume kishawahi kusema hivi, kila siku ya Jumatatu yaumul ithnaini, hadithi ya Sayyidina Anas, Abu Lahabi hupunguziwa adhabu zake kaburini, kwa sababu ana adhabu, na tutakitaja kilichomsababisha kupata adhabu. Kila siku ya Jumatatu anapunguziwa adhabu zake kaburini. Kwa sababu gani? Kwa sababu alifurahi siku alipozaliwa Bwana Mtume Muhammad, alifurahi. Na Abu Lahabi ni kafiri, mimi na wewe tusiokuwa makafiri. Unaonaje siku ya Jumatatu ukaienzi angalau kwa kufunga, so ni siku aliozaliwa Bwana Mtume, au ukawa unafurahikia tu hafalatihi, sherehe zake Bwana Mtume za mazazi, kwa sababu yeye mwenyewe alishawahi kusema moja kati ya sahaba afanyiwe mazazi, na huyu ni Abdullah ibn Zubair ibn al-Awwam wakati anazaliwa, kwa sababu ni mtoto wa Sayyidina Asma bint Abu Bakar. Wakati watu wanahamia Madina, kwa sababu Waislamu walikuwa hawashiki mimba, Bwana Mtume akawaambia wale tende ya ajwa, na wa mwanzo kushika mimba ni Sayyida Asma bint Aba Bakr. Yule alomzaa alikuwa ni Abdullah, kwa sababu aliolewa na Sayyidina Zubair ibn al-Awwam katika ashara al-mubasharuna lahumul janna, katika watu 10 waliobashiriwa pepo akiwemo nani? Zubair. Alimuoa nani? Asma. Kwa hiyo ni mkwe wa Sayyidina Abu Bakar. Sasa alivyozaliwa mwanaye, Mtume akasema hadha ibnu abi, kazaliwa hodari kama baba yake Abdullah Zubair ibn al-Awwam. Kwa hiyo kuzaliwa kwa Abdullah bin Zubair, Mtume akasema afanyiwe sherehe, na watu walisherehekea kuzaliwa kwake. Kwa hiyo jambo la kusherehekea mazazi ya mtu liko limethibiti ala ahadihi habibuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, katika uhai wake Bwana Mtume. Kwa hiyo twende kwenye topic. Anapunguziwa adhabu, alifurahia kuzaliwa kwa Bwana Mtume. Sasa alivyopanda katika mlima Sayyidina Rasulullah, alivyosema yeye ni mtume, yeye Abu Lahabi akasahau mapenzi ya mfanyakazi wake alivyomtuma amlee Bwana Mtume Ummu Aiman, na akasahau kwamba alimfurahia Mtume wakati anazaliwa muda mchache, kwa sababu naye alikuwa katika ubadul asnam wa yuqaddisunaha, katika wenye kuabudia masanamu na kuyasadikisha na washayaingiza moyoni mwao, mpaka siku moja wakamwambia Bwana Mtume, hivi tujalie masanamu yetu au miungu yetu ilahan wahida, inna hadha la shay'un ujab, haiwezekani miungu tuliokuwa nayo 360, huyu Mungu huba wa mapenzi, huyu Mungu kadha wa mvua, huyu Mungu, halafu hawajaondosha matatizo, tumfanye Mungu mmoja tu ndo ataondosha yote haya. Hiki ni kitu hakiwezekani. Sasa akasema Abu Lahabi, tabaraka ya Muhammad, umeangamia we Muhammad, umehasirika we Muhammad. Am hadha jamaatana, kwa jambo hili ndo wazee wote waliokusanyika Umetukusanyikia uje kuambia upuuzi kama huu kwamba wewe ni mtume, tuokoe nafsi zetu na moto, na unatuthibitishia kwamba wazee wetu walipotea na miungu yetu ya masanamu haina maana, akili zetu hazifai kwa jambo hili. Ama hadha jamaatana, ndio umetukusanya kwa ajili ya hili au kuna jengine? Tabaraka ya Muhammad, umeangamia, huna maana, matusi hayo, umelaanika we Muhammad. Papo hapo ikateremsha sura ya pili baada ya sura gani ile? Iqra, kisha sura Mudaththir, ikaja tena tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat alhatabi fi jidiha hablum min masad. Tabbat yada, imeangamia mikono miwili ya Abu Lahabi wa tab, na yeye mwenyewe kaangamia vikali sana. Sayasla naran dhata lahabin. Hapa kuna kitu cha kujifunza kikubwa sana Waislamu. Kuna kitu kinaitwa sini taswif na kuna kitu katika lugha ya Kiarabu kinaitwa sini tamfis. Yaani lugha ya Kiarabu ina herufi za viapo. Ukisikia qad ni kiapo na ni kitendo. Ukiona sini ni kiapo. Ukiona ta utanis, ukiona sehemu imeamba faswadakat, basi hicho ni kiapo. Fakadhabat ni kiapo. Pia ukiona sehemu ingia wala qad au qad, basi ujue hicho ni kitendo kutoka kwa mbinguni, kutoka mbinguni na ni kiapo. Na ukiona sehemu imezungumzwa wala saufa yarda, hicho pia ni kiapo. Pia ukiona sehemu imekuja kalla sayalamun, hiyo sayalamun pia ni kiapo. Sayaqulu sufahau minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha qul lillahi al-mashriq wal maghrib yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Sayaqulu, hiyo ni kiapo. Sasa kuna saufa na sini. Saufa inaitwa sini taswif liyufidu tab'id, ni kitendo lakini cha baadaye cha msisitizo. Lakini sini kama sini inaitwa sini tamfisi liyufidu takribi. Kwa hiyo likiingia neno kwa sini ni muda mchache sana kwa msisitizo na kiapo na kitendo kutoka mbinguni cha hali ya juu. Sasa hapa Mungu anasema sayasla naran dhata lahabi, kwa hakika muda mchache atauingia moto, haibadiliki. Sasa angalia hapa, hapa kuna mambo ya kiuungu, na hapa lazima tuiamini Qur'ani kwamba kumbe katika miujiza mingi tulioitaja ya Mtume, muujiza wake mkubwa ni Qur'ani. So Qur'ani ina mambo ya ajabu mazuri mengi ya kupendezesha Waislamu. Alianza kufanya kazi ya da'wa Bwana Mtume thalathu sirriyati, miaka mitatu da'wa ya siri, akiwa kutafuta watu wenye mihimili mikubwa. Baada ya hiyo da'wa ya siri zikaja aya fasda bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin. Sasa endea wazi wazi dawa ya jihari katika yale tuliokuamrisha, halafu epukana na washirikina. Fasaida ala safa, ndo hapo Mtume akapanda katika mlima huo, kisha ndo akatangaza, na Abu Lahabi akaanza kumpinga. Baada ya kumpinga Abu Lahabi, ikaja hii Suratul Lahabi, imepewa jina lake, tabbat yada abi lahabin wa tabba. Kisha ma aghna anhu ma. Kwa nini imeongezwa ma aghna? Baadhi wanasema ilivyokuja ameangamia Abu Lahabi na mikono yake, akaambia aya zimeshuka, Abu Lahabi umeangamia wewe. Akasema najua ni shida ya Mungu na Muhammadi wananitafuta tafuta, nitaenda kumuhonga Mungu kidogo, kwa sababu alikuwa tajiri. Wakasema zikaongezwa aya ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba, haitomnufaisha mali yake na kile alichokichuma. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba. Kisha sayasla naran, kwa lazima atauingia moto kwa kufuru na laana mbaya alizozitoa na jeuri na kibri.
Laana ya hali ya juu, atauingia moto. Kisha Mtume kwa sababu umri wake ni miaka 63 akafa, lakini utume wake ameshiriki miaka 23, kwa sababu alianza kupata utume akiwa na umri wa miaka 40. Kwa hiyo Maka peke yake alikaa miaka 13. Baada ya mwaka wa 13 tokea kupata utume akahama akaenda Madina. Kwa hiyo kule Madina nako ilikuwa miaka 10, na hii miaka 10 ndio zilishuka sheria nyingi sana. Maka zilikuwa aya zake za fadhila, hakukuwa na amri yoyote. Amri zilianzia Madina, kuswali na mambo mengine mengi na kufunga majar. Sasa hii miaka 3 ni asiri, hii miaka 10 mingine ni kutangaza uungu na nini. Kisha akahamia Madina. Alipofika kule Madina hakukaa muda mrefu, akapigana vita vya Badr. Sasa hii miaka 10 Abu Lahabi amepata kukaa na bwana mtume miaka 10, mtume bado yuko mtume. Lakini kabla ya mwaka wa 10, mwaka wa 4 au mwaka ule ule wa 3 tokea mtume kupata utume, Rasulullah alilaaniwa vikali na Abu Lahabi, na Abu Lahabi akaapizwa na Mwenyezi Mungu ataingia moto. Sasa ili kuifanya Qur'ani ni ya uongo, ilikuwa Abu Lahabi sasa asilimu. Manake angesilimu ile aya ingekuwa ni tabu, ilikuwa ifutwe. Lakini hata kwa sifa na maksudi wala kudanganya, hawezi kusema nimesilimu ili Qur'ani ionekane ni fake. Qur'ani ishatanguliza huyu lazima ataingia moto. Hapa wanawachuoni wanasema hapa yametumika mambo ya kiuungu. Kuna mambo ya kiuungu yanatumika katika fasiri za Qur'ani, mambo ya hali ya juu. Kama ile aya kule inasemaje? Wadhuha wal-laili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal-akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa. Sisi tulikukuta wewe ni yatima, je, hatukukuta wewe ni yatima? Faawa, tukakupokea au tukakukusanya pale kwa mzee Abi Talib. Wawajadaka ailan faaghna. Na hapa katika aya hii yametumika mambo ya kiungu. Tukakukuta we maskini, sisi tukakutajirisha kupitia mkeo Khadija. Sasa hapa maisha mtume alioishi na Khadija, Khadija hawezi kufirisika ili baadaye aya ionekane uongo. Kwa hiyo maisha yake yote yalikuwa ni neema mpaka anaondoka, kwa sababu yalitumika mambo ya kiungu hapa. Allah, mambo makubwa. Alhasili, makusudio yangu hapo, mtume alivyomaliza dawa ya siri, ami yake akampinga, lakini hapo ilianza da'watul qabaili ila dini, ikaanza dawa katika kuelekea makabila waje katika dini ya Allah. Sasa Rasul hakutoka nje ya Hijaz, dawa yake ilikuwa ni Maka, ikaingia Taif, kisha akaingia Madina, lakini fikra yake kwa sababu ilikuwa ni ulimwengu mzima, hatimaye intashara fil alami kulli, dunia nzima Uislamu umeenea alhamdulillah, kwa fikra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tulifuata mwendo ule ule. As-sahaba laqad fahimu, masahaba walifahamu hadhihi masuliyati, majambo haya. Walikuwa 124,000, idadi yao 124,000. Lakini leo ukitizama Madina, masahaba hayazidi 10,000, makaburi yao pale Madina. Wamekwenda wapi? Wengine wamefia Swini huko, wengine wamefia Mozambiki, wengine wamefia Urdu Jordan. Hapo Jordan hapo peke yake kuna makaburi karibia 10,000 ya sahaba, wote wameenea katika ulimwengu kutangaza dini. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalal. Waislam, tulitoka hapa Tanzania tukaenda katika nchi tukufu ya Burundi chini ya mzee wetu mwenye sifa za kipekee, mzee ambaye anapenda kualika mashehe wengi alhamdulillah, na anawapa haki zao, na ni mtu ambaye tunaweza tukasema ni sahaba wa zama hizi. Wallahi, Mwenyezi Mungu ambarikie kila la kheri. Na huyu anaitwa Sheikh Amur Sheshe, anapatikana katika nchi ya Burundi. Wallahi, mzee huyu ni mzee ambaye Ni mlezi wa wanawachuoni, lazima ukifika kwake utapokelewa vizuri sana, na kwa hakika pia utaondoka ukiwa umefurahi. Na nilipopata bahati ya mwaliko wake, kwa sababu watu wema wana dalili zao, siku sita nilipata mialiko mingi sana. Sikuwa mwepesi sana, japokuwa najua naenda kufanya jambo la Allah la dini, lakini mara tu walivyokuja siku hizo shekhe huyu na mzee wetu huyu, nafsi yangu haikupinga. Inaonekana ni katika auliya Allah, ni katika mawalii wa Allah jalla jalal. Basi akanialika nikaenda, na nimemkuta ni mtu ambaye karibia mashekhe wote wa Tanzania alhamdulillah wamefika kwake na amefanya vizuri, na nina imani wote wameondoka vizuri, na kila anayeondoka natamani arudi tena kwake, na wanarudi alhamdulillah. Huwa mimi mara nyingi nikienda pahala naweza kuwa mzito kutokurejea tena, lakini mbali ya Waislamu wa huko, kwa kurejea tu kwa shekhe huyu, kwa ikramu zake na mapenzi yake na kila mmoja kumpa haki yake na hadhi yake, wallahi alazim sina khiana tena hata kurudi, na nimeweka nia hiyo, inshallah nitakuja kurudi, japo tumetengwa na majambo mengi sana. Amenisababisha nimejisikia faraja. Muombeeni dua Waislamu duniani kote. Mzee huyu hakuna asokuwa na mahusadi. Allah amweke mbali na aini na amwekee mema yake katika hasanati zake katika mizani yake siku ya Kiyama. Allah mkirimu. Huyu amekuwa sababu tumekwenda katika nchi kadhaa. Tulikuwa tumetiania kwenda Rwanda, tumetiania kwenda Kongo. Basi alhamdulillah tumekwenda katika nchi hii tukufu ya Burundi. Kwa fadhila zake tumekwenda mpaka Kongo. Na huko Burundi, Rwanda tulishindwa wenyewe kutokamana na muda tulioutoa ni mchache, lakini pia iko haja kuongeza muda alhamdulillah. Na kule amefanya harakati pia vipindi vyetu vipate kurushwa, namna gani Waislamu walikuwa pamoja na sisi. Vipindi vimechukuliwa lakini vimechelewa kurushwa, lakini bado mafundi wanarekebisha na watatuelezea nini tumezungumza katika nchi tukufu ya Burundi insha Allahu khairi. Lakini kubwa zaidi, tukishakusha kurudi, tumerudi katika nchi ya Burundi. Klipu hii leo ilikuwa si ya mawaidha, bado kuna klipu nimeziandaa hasa kwa ajili ya dawa za nyoyo, kwa sababu ndo kazi yetu kubwa aliotuachia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhadaa 'ala nnas wa yakunu ar-rasulu 'alaykum shahida wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasul mimman yanqalibu 'ala akibaihi wa in kanat illa lakabiratun illa 'ala alladhina hada Allah wama kana Allahu liyudhi'a imanakum inna Allaha binnasi laraufur rahim. Sisi ni mashahidi wa nyumati, kwa hiyo lazima tufanye dawa na Mtume atakuwa shahidi kwetu sisi. Ummati wetu ni wakati na kati, kama mafuhumu ya aya yanavyoeleza Waislamu. Lakini sasa kuna jambo nataka kulisema, na ndo pointi ya klipu hii fupi ninayoielezea, na wala sikuweka nia iwe ndefu. Ninachotaka kukisema na kuomba mnipe masikio sikivu na nyoyo zingativu, muelewe nini msimamo wangu katika klipu hii. Burundi nimekwenda na sielezei sana kwa sababu matukio ya kule yataelezewa, tutakapoletewa tutakurushieni insha Allah, angalau muone na misikiti ya wenzetu vipi inafanya harakati. Alhamdulillah, jazahumullahu khair. Tumefika baadhi ya misikiti, tumekuta kuna harakati nzuri za kidini ndani yake. Kuna wanachuoni wa Masri wametupokea na wametusikiliza, alhamdulillah, na wametupenda na wametuombea dua, barakallahu fihim. Kubwa zaidi ninachotaka kukisema, kipindi nilichosafiri nilipata kuchukua siku 10 Waislamu, Lakini kliniki yetu inafanya vizuri kwa kutoa dawa ambazo zimenasibishwa na sunna za Bwana Mtume Muhammad, na dawa hizi anwani yake tumefundishwa na Sayyidina Muhammad. Ni dawa mzuri, lakini nikuambieni kitu kimoja, likaona mbali ama hata karibu, lenyewe halijioni mpaka litumie kioo. Kuna mapungufu ambayo hatukuyapenda, lakini hivi sasa itabidi tumeshayarekebisha, itabidi tuyaeleze, nayo yapo kama ifuatavyo. Upande wa mawasiliano tulipata kuwaweka vijana kwa sababu tumetengeneza alhamdulillah dawa nyingi sana, dawa za kuongeza CD4 maradhi makubwa, dawa za moyo, dawa za uzazi, dawa za kensa, dawa za nguvu za kiume, dawa za majini na mashetani, dawa za kuondosha hasadi, dawa za kuondosha jasho, dawa za UTI, dawa takriban 40 mpaka 50 za kila aina, mzuri mzuri, dawa za ajabu za figo kabisa. Ni dawa nyingi kwa kweli tunazo, na hizi dawa kila moja inamshinda mwenzi wake alhamdulillah. Taaluma hiyo si ya kubahatisha, ni mzuri. Lakini mbali ya dawa pia tumekuwa ni wenye kufanya hijama, ile cupping, kutoa damu chafu mwilini, kitendo kikubwa cha sunna kama alivyoelekeza Bwana Mtume. Leo tunaita ni massage. Lakini sambamba na hivyo, mbali ya hivyo, pia duau, kuna maombi na kuna visomo ruqya ash-shar'iyya isiyokuwa na shirki kwa ajili ya kupambana na mashetani, na zikapambwa sifa mzuri mzuri. Ukija huku utakuta hiki, ukija hivi itakuwa hivi, na inajitahidi ile hali na watu huondokewa. Sasa mambo yafuatayo imekuwa tatizo katika mawasiliano. Simu zinaita, baadhi wakalalamika hazipokelewi, meseji itajibiwa kwa kifupi fupi. Sasa tunasema yafuatayo: waliwekwa watu, lakini pengine kwa udhaifu na kutokutambua umuhimu wa hili jambo tulotangaza, ni vijana tena naona wamejibu wanavyotaka wao. Mara nyingi mimi nakuwa sipo, lakini safari hii nikaona hapana, nimerudi mwenyewe Waislamu. Na kuna baadhi ya watu hupata tabu akiongea na mtu baki anataka kuongea na mimi, lakini hivi sasa nimerudi mwenyewe insha Allah. Simu zote hata kama zitakuwa simu 10,000 kwa siku nitazipokea mwenyewe mimi kama mimi kuanzia hivi sasa. Otherwise imezidi, imekuwa too much, sitokuwa mbali, basi atapokea imma ahali yangu akiwa niko naye hivi, na atakusubirisha muda mchache insha Allahu taala. Anaongea na simu hii, itaongea na wewe, tutakujibu vizuri, tutakusikiliza vizuri, ila kitu kimoja, adhir akhaka ila 70 marra. Mafundisho ya Kiislamu, Mtume anasema mpe ndugu yako udhuru zaidi ya mara 70, kwa sababu kuna watu nyoyo zao zimekuwa nyonge kwamba wallahi tunaona maneno yake shekhe mazuri, yanaongeza imani, anafundisha akhlaq, mbona anajibiwa shortcut? Sikuwa mie ndugu yangu Muislamu. Au pengine akajibiwa kwa hasira, japo hakuna alolalamikia hivyo, lakini na imani pengine iko. Ni vijana, ni wafanyakazi, na ndani yake unaweza ukampata mtu akawa hasidi, inawezekana akakuharibia baada ya kuwa wewe umemwamini. Sasa hili namshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua, ukimpata mtu anayekuambia ukweli, mkumbatie, mpende, huyo ni mtu mzuri. Kuna mtu alikihitaji huduma, lakini vile alivyojibiwa alikata tamaa, lakini mwingine akawa mbishi, akasema la, na imani huyu ninaongea naye sio Sheikh Othman. Akatafuta njia mpaka akanipata, akanambia hizi chatting nilichati na wewe, nikamkatalia, la basi nimefanywa hivi, nimefanywa. Na wengine huhitaji dawa, anaambiwa hakuna, na hizo dawa zote zilizotangazwa hazijawahipo kukatika, 24 hours zinatengenezwa. Kwa hiyo hii ni khiana hii, wallahu aalam. Sasa mimi najitahidi kusema dhannul mu'minina khaira, Tumeambia tuwadhanie Waislamu mambo mazuri. Kwa hiyo wale vijana nazidi kujilazimisha kuwadhania mambo mazuri, lakini ingekuwa si hadithi hii pengine ingegeuza upande wa pili, lakini nasema mashallah, wamefanya kazi vizuri na si watupi, lakini eneo la mawasiliano nitakuwa nalo. Lakini na wewe utakayekuja katika hapa kupata huduma, kama utakuja kwa ajili ya ishu ya mashetani, vile vyote ulivyooneshwa kwenye television, A utatibiwa kwa hiki, B utatibiwa kwa sababu watu ni mahodari wa kusema, miongoni mwao mie. Sasa nikisema itakiwa kile kinachosemwa ndo ukikute hicho hicho. Ni maaka fursa na kupa uwazi na kupa nafasi yale yote ulioambiwa, basi ukija hapa hakikisha ukutane nayo yote. Na ukiona kitu hujafanyiwa ni fesi, niambie shekhe, umesema hivi lakini hiki sikufanyiwa. Nimeambiwa nitaoshwa hasadi, sijaoshwa. Nimeambiwa nitasomewa, sijasomewa. Nimeambiwa nitawekwa kwenye mashine, sijawekwa. Nimeambiwa nitafushwa, sijafushwa. Nimeambiwa nitapimwa, sijapimwa. Nimeambiwa nitapewa chakula kikali, sijapewa. Nimeambiwa nitapewa dawa. Orodhesha, umeambiwa mambo 7, hata kama ni 10, basi yote hakika ufanyiwe mambo haya. Nimeambiwa nitapewa kinga ya kisheria, sijapewa. Hakikisha yote uhoji ni haki yako, ndugu yangu Muislamu. Kuna watu wanalalamika kwamba sehemu za huduma, sehemu nyingi wanakuwa na mambo mengi, lakini huduma na utendaji unazorota. Nasema miongoni mwa watu wanaojitahidi ni hichi kijituo chetu, japoni kidogo, lakini watu hujisikia furaha, na watu wakitoka mbali, ukija hapa sema ah, kumbe mambo yenyewe ndio hivi. Wallahi nilikata tamaa kwa sababu nilijibiwa hivi. Sasa nimeona ili eneo la simu, nikaona hizi simu nisaidizane, lakini kumbe ndo naharibu. Kwa hivi sasa mawasiliano nitashika mwenyewe, pale nitakaposhindwa nitakwambia nimeshindwa, na sitegemei kushindwa. Tegemeeni mambo mazuri, huduma nzuri, na popote ulipo dawa zitakufika kwa mapenzi ya hali ya juu, na vile vile dawa insha Allah lazima ikusaidie, na kama dawa yako imekusaidia lakini haikumaliza au sijui imetokea vipi, basi kwa mara ya pili utafikiriwa kidogo, angalau kupunguziwa ile bei. Tuhakikishe mpaka upone, na tunakuomba kama ni uzazi, hakikisha ng'ang'ania mpaka tukio lako la uzazi ufanikiwe kupitia kituo chetu, kwa sababu nguvu hiyo na idea hiyo kwa uwezo wa Allah iko, ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo lengo la kutoa klipu hii fupi ni kutaka kusema kuanzia sasa, kama ulivunjika moyo wako, sikuwa mie, piga simu yako muda unaotaka, masaa 24. So kuna watu wengine kwao ni usiku, tukiisikia hiyo simu inshallah nitaamka. Ni muda mchache mchache tu wa dharura ndo nitakuwa mbali na simu. Kama kipindi hiki nimerekodi kidogo, nimemwachia mke wangu na nimemuonya simu yoyote hata message ijibiwe kwa haraka sana. Kitu cha kwanza. Kitu cha pili, ninasali, nitamwachia dharura ima mlinzi wangu ama sekretari kwa muda huo huo, na simu zote zilizopigwa atakuja kunionesha. Na hivi sasa hatutaki ubipu, piga. Lakini ukipiga haikupokelewa, nikimaliza nitakupigia inshallah. Nitakupigia inshallah. Nataka kukuridhisha, nataka kukuonesha akhlaq za Bwana Mtume swalla sallama, na kile ambacho nimekizungumza nataka unikute ndani yake. Nataka ufanikiwe, sitaki upoteze, sitaki utapeliwe, sitaki unyongeshwe, sitaki ukerwe. Na wewe una iza yako, na tunakushukuru sana pale ambapo unanyanyua simu yako unapohitaji dawa zile za Sheikh Othmani. Waislamu ni hivi, zile dawa zitakusaidia, lakini si kwamba zimekusaidia tu, hata mimi pia utakuwa umenisaidia kama mwalimu wako, kama shekhe lako, kama mtoto wako, kwa sababu ile income, ile pesa unavyoileta haitupwi, na si kwamba hatuihitaji, si kwamba tumeridhika hivyo kwa hiyo hatuwezi kuzipokea simu. Jiulize mara mbili kichwani, mtu humuombi dawa, unataka ununue kwake dawa, kwa nini akukatalie simu yako na wakati sisi tumetoa namba? Kama tumetoa namba, kwa nini sasa zisijibiwe? Kwa hiyo hivi sasa section ya media nitajitahidi kusimama mwenyewe.
Nilikuwa na madarasa mengi, lakini hili nalo ni darasa pia. Nitapunguza baadhi ya vipindi, nitavisomesha kwa kadri ya haja, lakini insha Allah nitajitahidi sana, ikibidi hata kwenye comments nikiweza nitaingia nitajibu, kwa sababu nilikuwa sijui hata kinachoendelea. Nimeona baadhi ya comments kwa baadhi ya klipu zilizosisimua watu, hasa za mashetani, kwa sababu ni ugonjwa. Mtu anauliza maswali, nimeona mafuta makali, ni kweli ilipofunguliwa chupa huko huko aliko kadondoka, kapata imani yule, na jini anatambua. Sasa ikiwa nimejisikia vibaya tena, niko mbali kwenye TV, nimepiga kelele, je, nikiwa live nayo mafuta? Anayehitaji anatuma ujumbe, anaona haujibiwi pale pale. Sasa angalau mpaka anauliza kwa nini mmeweka hizo namba? Mimi nikiwa najua huku kutajibiwa huku hakutojibiwa, lakini hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo pamoja na ualimu Mungu aliotupa, niseme mambo mawili. Hadithi ya Mtume, mpe ndugu yako udhuru zaidi ya mara 70, we nipe udhuru kwa kilichopita. Na upande wa pili, man tawadha arafahu Allah, anayejishusha Mwenyezi Mungu atampandisha. Mimi kujishusha kwangu nasema afwan, nisamee kwa ajili ya Allah vitu vidogo vidogo ambavyo vimekukera. Naomba msamaha kwa mtu ambaye alitaka haribu, lakini alhamdulillah Mungu katuamsha, tumegundua jambo insha Allahu taala. Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo, na madhaifu madogo madogo tusameheane, hakuna alokamilika, mkamilifu ni Allah. La mwisho, nisharudi tayari katika nchi tukufu ya Burundi. Nimekwenda kwa furaha ya hali ya juu na nimerudi salama salimini. Nilikuwa nikisema watu wa Burundi usalama wangu uko juu yao insha Allah, ni amana katika shingo zao. Wamenipeleka salama na wamenirudisha salama. Burundi si mbali na Tanzania, ni mwendo wa gari tu. Ilikuwa nipande gari, lakini wallahi kwa sababu ni Waislamu ambao wametambua wajibu wao na mapenzi yao, wakasema hata gari wanaona watatusumbua, bora tupande ndege. Na wangekuwa na uwezo wa kutupandisha kitu chengine zaidi ya ndege pia wangefanya. Sema hakuna usafiri mwingine zaidi ya ndege. Kwa hiyo tumekwenda kwa furaha ya hali ya juu na tumerudi kwa hali ya juu, na si tukijisikia fahari kupanda vyombo mbalimbali kwa ajili ya kumtangaza Allah. Mmoja alimuuliza Mtume, vipi yule mtu ambaye yuqatilu hamiya, anapigana ili ajihami, wa yuqatilu shajaa, na anapigana kwa nguvu zake tu, wa yuqatilu riyaan, na yule ambaye anapigana sifa, ayun huwa fi sabil, nani yupo katika njia ya Allah? Mtume asema yule ambaye yuqatilu likalimatillah hiya al-ulya, ili tamko la Mungu liwe juu, huyo ndo mujahidi fi sabilillah. Tumekwenda kulitangaza neno ya Allah. Tumeenda kumtangaza Allahu jalla jalalu. Kwa hiyo Waislamu, nafikiri mmenifahamu vizuri. Kuanzia this time utakapopata klipu hii, niombe dua, piga simu yako, tutakusikiliza. Na ukija Tanzania tutakukaribisha, na ukihitajika popote na jambo letu tutakuletea huko uliko, tutakutumia. Na nimesharudi Burundi, niko Tanzania kuanzia hivi sasa. Niko Tanzania muda mwingi, na ikitokea dharura kutoka nitakuaga mpenzi wangu, ndugu yangu unayefuatilia vipindi. Endelea kufuatilia vipindi vyetu na vipindi vya mashehe wengine wazuri wazuri. Mwenyezi Mungu sote atuzidishie kheri. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.